Ile kamera tunaambia wewe Kasongo, hata ufanye nini, tunakupeleka nyumbani. Si mambo ndio hayo? Tumekubaliana. Harambee! Harambee! Ya mwisho, mimi nilikuwa mtangazaji wa habari, nilikuwa nasoma kwa lugha ya Kikuyu, lakini hata Kiswahili si tunajua. Leo jioni ukisikiza redio zote, habari zitakuwa hivi. Tusome tusisome? Tusome tusisome? Ifuatayo ni taarifa ya habari. Msomaji Seneta Karungo. Wananchi wa Nyamira pamoja na Kisii wamesema kiongozi wao sio mwingine ni Dr. Fred Matiang'i. Vile vile wamesema ya kwamba Kasongo hata ufanye nini, hata yeyote wa hapa Kisii, wewe watakupeleka nyumbani. Harambee! Nawapenda sana watu wa Kisii.
Wapi Top Chota? Wapi Mwako? Huyo kijana huyo ndio MP pale bunge, ni mbunge wa starehe. Sema jambo kwa vijana.
Harambee! Wamama oye! Wazee oye! Vijana fire! Vijana fire! Kwanza kabisa nawashukuru sana jamii ya Wakisii, si ndio? Wakati wa maandamano ya Gen Z mlijitokeza kwa wingi sana, si ndio? Vijana mpo? Tumebakisha mwaka moja, si ndio? Si mnajua yule jamaa aliwa Gen Z? Si mnamjua? Tuko na date na yeye mwezi wa 8 mwaka ujao, si ndio? Kila mtu aweke kura yake hapa, kila mtu aweke kura yake wapi? Hapa. Alafu Edika tuweke wapi? Hapa. Alafu huyo mtu tumpige top shota, top shota, top shota, top shota hadi Sugoi, si ndio? Vijana fire! Vijana fire! Mimi ni mbunge wa Nairobi ambapo tunakaa na kazini zetu wa Kisii. Wale wa Kisii wananipenda sana, tunakaa nao toka pale town, South B, kila mahali, na pale wananitaka Omoigu wa Nyachae. Vijana fire! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you. Nani? Wapi Methu? Wewe Methu, wewe Mau Mau, hii kijana ya Mau Mau.
Nyakoe oye! Nyakoe harambee! Hapana, sema wanta mkubwa mpaka Kasongo atetemeke. Unajua vile umeambiwa na Karungo, hiyo Kasongo wako State House anakunywa chai. Nataka useme wanta mkubwa, kama anakunywa chai asikie inaonja mwarobaini. Nyakoe harambee! Weka kidole juu, Nyakoe harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mambo ya Kasongo ni kufini. Mimi nataka niseme jambo moja hapa, hata mimi sikuwa ninazungumza. Nyinyi watu ya hapa Nyakoe mumetupatia kiongozi wenu Dr. Fred Okengo aende kwa meza ya kitaifa aongee na wengine. Sisi na Rigathi Gachagua ambao tulijenga nyumba ya Kasongo, amewaambia kujenga ni ngumu, rahisi ni kubomoa. Tubomoe ama tuache? Tubomoe ama tuache? Pale kutoka mlimani tumejipanga, kura milioni 6 tutapatia mbaye watu hawa wataelewana. Jambo ya mwisho na ni swali, wakielewana, huyu Dr. Fred Matiang'i ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Hapana, sisikii sawa sawa. Wakisikizana, Dr. Fred Matiang'i ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakisikizana, Kalonzo Musyoka ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakisikizana, Riggy G ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakisikizana, huyu Wamalwa ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Kwa hivyo nyinyi wazee, Kazi yenu ni kusikizana, mtupatie mmoja. Mkishindwa kuelewana, mnaweza kuniwachia mimi nitafukuza. Swali ya mwisho nikiuliza, na msikize sawa sawa, na wakisikizana, Kasongo ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mbuzi.
Watu wa Nyakoe, amjambo? Amjambo tena. Kama vile ndugu yangu Dr. Matiang'i amesema, sisi huko Meru tunaamini Wakisii walitoka mahali kunaitwa Akithii huko Meru, kwa sababu Meru asemi ya Kisii anasema Akithii, asemi si anasema dhi. Kwa hivyo sisi ni kitu kimoja, si ndio? Si ndio? Na sisi tumeshikana pamoja, hii United Opposition yote tuweze kung'oa hii serikali ambayo imeharibu Kenya. Wamekuta elimu ikifanya kazi wakavunja, wakakuta afya ikiendelea vizuri zaidi, wakakuta security wakaharibu. Sasa tukiwaambia tutawatoa ni kutuletea polisi na gang za kutupiga. Mnakubali hiyo? Mumekasirika vile tumekasirika kule mlima. Huko mlima tumekasirika, wangapi wamekasirika hivyo tuone. Kwa hivyo mtazikana na sisi tuwang'oe. Tutawang'oa asubuhi tu. Na sisi tunaona huyu ndugu yetu Dr. Matiang'i hawezi, anaweza, hawezi. Akatengeneza mambo ya ICT, akatengeneza Committee ya Uhuru Kenyatta serikali, si ndio? Mnakumbuka? Kuna kitu mnalipwa rusha majani chai, mkaanza kulipwa vizuri, tukaweka ile ina tukasema mkulima hawezi kulipwa chini ya hii, wakakuja wakang'oa. Sasa ni mabroka wanakula chai, wanawaambia kuna soko imeharibika. Hata kabla tuingie walikuwa wanasema ni soko imeharibika. Ni uporaji unaendelea kwa hii serikali, asubuhi, jioni, usiku. Tutawatoa. Mnaona tutawatoa? Mimi naona tukishikana hivi tutawatoa. Mumeshikana na yeye. Nione. Harambee! Harambee! Asanteni.
Mheshimiwa,
Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Abandu ba Nyakoe, Abagusii, mbuya muno, mwatoire omogambi omuya, Dr. Fred Okengo Matiang'i. Togende koigirio obogambi. Muko tayari tutembee naye tuunde serikali? Wangapi wako hapa? Mumeamua? Mbona mnainua mkono moja bana? Kama umeamua mmetupa Fred na mikono yote mbili, nione mikono yote mbili. Hebu nione. Tukisema harambee, munasema one. Hii timu vile mmetuona hapa, vile mmetupa striker mkali Dr. Fred Matiang'i, ashikane na huyu bwana Kalonzo, ashikane na Riggy G na Wamalwa na Munya na timu yetu. Ruto ni one. One. Mumeamua, mjaamua? Sisi jana kule Kisii tumefanya declaration ya Gusii Na tumesema William Ruto ni one. Mimi nasikia usiku Ruto hakulala. Yaani Ruto ameambiwa ni mbaya, Kisii ni mbaya, Nyamira ni mbaya, Nyakoe ni mbaya, hata umeze Brufen ni mbaya, hata umeze Brufen, hata uweke mawe, hata ufanye nini. Lakini amesema atakuja hapa atembee, eti aletee vijana wenu ile pesa ya Nyota. Msikatae, Nyota sio pesa ya Ruto bwana. Nyota ni pesa ya Benki Kuu ya Dunia. Hiyo ni pesa ya Kenya. Akileta mkule pesa, lakini yeye bado ni one. Hata alete nyota ni one. Hata alete jua ni one. Hata alete mwezi ni one. Mumeamua. Sasa nataka niambie Ruto, sababu ananiona kwa hiyo televisheni. Bwana Ruto, for you and your two-term team, the die is cast. Imeenda. Imeenda. Haki ya Mungu imeenda. Lakini tumeona sasa umeanza kutumia polisi na wahuni. Out of desperation, Bwana Ruto, because you know the incoming government ambayo iko Nyakoe leo, tayari mambo yako tumemaliza. Hesabu jana, haki ya Mungu imeingia. Sasa ameanza kutumia polisi na goons eti kusimamisha sisi tusitembee tufike hapa. Jana vijana wamepigwa kule, nasikia vijana wawili wanne wameuawa wakitumika kuzuia mkutano wa opposition usifanyike Kisii. Tunasema shetani afanye nini? Na tuambia Bwana Ruto, ni haki yetu ya kikatiba kuwa Nyakoe, ni haki yetu ya katiba kuwa Kisii na Nyamira. Ile katiba George Moseti Anyona alipigania kutoka hapa Kisii na Raila Odinga, katiba aliyopigania Matiba na Rubia, Masinde Muliro na Jaramogi, inatupa freedom of movement, inatupa freedom of expression, inatupa freedom of assembly na association. Tuko pamoja jamani? So hatutakubali huyu jamaa akiuke katiba ya Kenya. Mwisho tumesikia sababu anajua ako anaenda, ameamua kuanza kuuza mali ya umma ya Kenya. Ruto, we know you are targeting all strategic assets za taifa letu la Kenya. Alijaribu kuuza JKIA, tukaenda na huyu Kalonzo Musyoka kotini tukamsimamisha na Adani. Akajaribu kuuza Ketraco, tukaenda kotini tukamsimamisha na huyu Kalonzo na Adani. Sasa ako anauza Safaricom, ile mama mboga ukituma M-Pesa, boda boda ukituma M-Pesa kwa Safaricom. Ruto ako anauza Safaricom yenu, mnakubali auze jamani? So Bwana Ruto, tumesema tarehe 12 March tuko tunarudi kotini na Bwana Kalonzo, kina Tony Gachoka, LSK kusimamisha hiyo deal. Mtatunga mkono? If you are going, Bwana Ruto, don't go down with the country called Kenya. Don't go down with the strategic national assets. Hatutakubali, haki ya Mungu. Wangapi wanatunga mkono hapo? Munakubali aende nyumbani? Aende asiende? Munakubali tuungane tuunde serikali na huyu kijana wenu Matiang'i na Riggy G na Kalonzo na huyu Munya? Wangapi wameamua jamani? Asante, Mungu awabariki. Asante sana. Sasa tunataka tulete Mheshimiwa the 10th Vice President of the Republic of Kenya, the leader of the Wiper Patriotic Front, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka.